Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 4. Suleimani apoteza nafasi yake. Jambo kubwa miongoni mwa mambo yaliyosababisha upotovu wa Suleimani hata akawa mkatili vile ni kule kushindwa kuendeleza roho ya kujikana na kujinyima. Wakati Musa alipowaambia watu juu ya agizo la Mungu huko Sinai kwamba nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, jibu la Waisraeli liliandamana pamoja na kutoa sadaka. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka. Maana ujengaji wa maskani ambayo ni kubwa kiasi kile kulitakiwa matayarisho hasa. Vitu vingi sasa vya thamani vilihitajika kwa kazi hii, lakini Bwana alikubali kupokea sadaka zilizotolewa kwa hiari tu. Bwana alisisitiza kwa Musa akisema, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Roho ya kumcha Mungu na kujinyima ndiyo iliyotakiwa kwanza katika matayarisho ya maskani ya Mungu Mwenyezi. Mwito huo huo ulitolewa tena wakati Daudi alipomkabidhi Suleimani madaraka ya kujenga hekalu. Katika mkutano mkubwa, Daudi aliuliza, ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 29 mstari wa 5. Mwito huu wa kujiweka wakfu kumtumikia Bwana ulipaswa kuwa katika nia za watu wote wanaohusika katika ujenzi wa hekalu. Wale waliojiweka wakfu huko jangwani ili kujenga maskani, waliochaguliwa na Mungu kuwa mafundi, walipewa akili na hekima ya pekee. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi, naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu, ya mwenye kutia taraza, na ya mwenye kufuma nguo, na ya hao wafanyao kazi yoyote. Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima. Ujuzi wa mbinguni ukishirikiana na watendakazi ambao wamechaguliwa na Mungu mwenyewe. Wazao na mafundi hao waliurithi ujuzi huo wa wazee wao kwa sehemu kubwa. Kwa muda watu hawa wa uzao wa Yuda na Dani waliendelea katika hali ya unyofu bila kujiinua na kujipenda nafsi zao, lakini polepole kwa siri sana walianza kupotoka kiasi cha kumwacha Mungu na kuacha kumtumikia kwa unyofu wa moyo. Walidai mishahara mikubwa kwa ajili ya ufundi wao mwingi. Mara nyingine madai yao yalikubaliwa, lakini mara nyingi sana walipata kazi kwa mataifa mengine yaliyowazunguka. Badala ya kuwa na roho nyofu za kujikana nafsi zao kama wazee wao walivyokuwa, Wakawa watamanifu, wenye kutaka kuchuma tu zaidi na zaidi. Hivyo basi wakatumia karama ya ufundi waliopewa na Mungu kutumikia wafalme wa mataifa yasiyomjua Mungu, ili kusudi wakifu tamaa yao ya mali. Wakatumia talanta zao kwa njia isiyomtukuza Mungu wao. Kati ya watu hao ndimo Suleimani alijipatia mafundisho ya kusimamia ujenzi wa hekalu juu ya mlima Moria. Kila sehemu inayotakiwa katika jengo hili takatifu iliandaliwa barabara na kukabidhiwa mfalme. Laiti angemtazamia Mungu kwa imani ili apate wasaidizi waliojiweka wakfu, ambao wamejaliwa kuwa na akili na hekima pekee, wapate kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Lakini Suleimani alipoteza nafasi hiyo ya kuonyesha imani yake kwa Mungu. Badala yake akatuma ujumbe kwa mfalme wa Tiro akisema, unipelekee basi mtu stadi wa kazi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya urujuani na nyekundu na samawi, mwenye kujua kuchora machoro, pamoja na wastadi walioko Yuda na Yerusalemu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 fungu la 7. Mfalme wa Foiniki alikubali ombi hilo, akamtumia Hiramu mwana wa mwanamke wa binti za Dani, na babaye alikuwa mtu wa Tiro. Hiramu alikuwa ametokana na uzao wa umama wa Oholiabu, ambaye alipewa akili za pekee na Mungu apate kutengeneza maskani huko jangwani zamani za miaka mamia iliyopita. Hivyo aliyekuwa msaidizi wa wafanyakazi wa Suleimani alikuwa mtu aliyekuwa akifanya kazi kwa kujitumikia mwenyewe. Hakumtumikia Mungu kwa moyo wa kujinyima. Yeye alitumikia Mungu wa dunia hii, yaani mali. Makusudi ya maisha yake yote yaliongozwa na kanuni za kujipenda nafsi. Kwa ajili ya ufundi wake mkubwa, Hiramu alidai mshahara mkubwa sana. Mwishowe, hali yake ya uroho wa fedha iliwaambukiza wenzake pia. Kwa vile walivyokuwa wakifanya kazi pamoja kila siku na kulinganisha mshahara wake na mishahara yao, mwisho hata wao wakapotoka, wala hawakuihesabu kazi yao kuwa ni kazi takatifu. Roho ya kujinyima ikawatoka, na badala yake wakawa na roho ya fedha. Matokeo yakawa kudai mishahara mikubwa ambayo walipewa. Hivyo basi, mvuto mbaya huo ulienea katika sehemu zote za kazi ya Bwana, hata kuenea popote katika ufalme wake. Mishahara mikubwa iliyodaiwa na kupeana iliwafanya watu wengi waishi maisha ya anasa sana na starehe. Watu maskini walionewa na matajiri, na roho ya kujinyima ilitoweka kabisa. Hali hii ya upotovu iliyoenea pengi sana, mtu ambaye hapo mwanzo alikuwa miongoni mwa wenye hekima ya kutisha, aliyewapita wote, na sasa amekuwa mwasi. Tofauti kubwa kati ya roho ya watu waliotengeneza maskani jangwani na wale waliojenga hekalu la Suleimani inatufundisha fundisho muhimu. Watu waliojenga hekalu ambao walikuwa wakitafuta faida yao wenyewe walikuwa na tabia iliyo ndani ya watu wengi leo, ambao hujipenda nafsi zao tu, wenye kutafuta vyeo na mishahara mikubwa. Roho ya kujitolea kwa hiari kufanya kazi kama ile iliyoonekana wakati wa kutengeneza maskani imeadimika mno kipindi hiki. Lakini roho ya namna hiyo ndio inayotakiwa wafuasi wa Kristo kuwa nayo. Bwana wetu ametuonyesha mfano wa jinsi iwapasavyo wanafunzi wake kufanya. Kwa wale anaowaita na kusema kwamba nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hawakuwahi kudai mshahara wa aina yoyote kwa ajili ya kazi yao. Yawapasa kushiriki kujikana kwake na kujinyima. Haitupasi kufanya kazi kwa ajili ya mishahara tunayopokea. Nia inayotusukuma kazini mwa Mungu isiambatane na kitu chochote cha kujitumikia binafsi. Kazi inayokubalika mbele za Mungu ni ile inayofanywa kwa roho ya kujitoa bila kujifikiria binafsi. Bwana wetu amepanga kwamba katika kumfanyia kazi ubinafsi wote uondolewe, pasiwepo hata na uzi mmoja wa kujipenda nafsi unaochanganywa katika kazi yake. Katika kazi zetu hatuna budi kutumia werevu na akili na hekima vile ambavyo Mungu aliwataka waliotengeneza maskani ya zamani kuwa nayo. Hata hivyo, katika kazi zetu zote hatuna budi kukumbuka daima ya kuwa huduma hii kuu ambayo ni maarufu sana hukubaliwa na Mungu tu ikiwa haikufanywa kwa roho ya kujiinua, kwa roho ya ubinafsi, ila ubinafsi uliwekwa kwenye madhabahu ya kuteketeza kafara. Upotovu mwingine uliosababisha kuanguka kwa mfalme wa Israeli, yaani Suleimani, ni kule kushindwa na kujaribu kujitwalia utukufu ambao ni stahili ya Mungu peke yake. Tangu siku ile Suleimani alipokabidhiwa kazi ya kujenga hekalu mpaka kumalizika kwake, nia yake iliyokuwa dhahiri ni kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Nia hii ilikubalika katika mkutano mkuu wa wana wa Israeli wakati wa kuzinduliwa kwa hekalu. Katika maombi yake, mfalme alikiri kuwa Yehova alikuwa amesema, hapa ndipo litakapokuwapo jina langu. Sehemu mojawapo mwa mambo ya maana sana Suleimani aliyotaja katika sala yake ya kuzindua hekalu ilihusu wageni ambao watakuja kutoka nchi za mbali ili kujifunza habari za Mungu ambaye jina lake limetukuka katika mataifa. Mfalme alisema, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa. Badala ya wageni hao watakaokuja kuabudu, Suleimani alisihi akisema, basi usikie ukatende kwa kadri ya yote atakayokuomba mgeni huyu, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako. Mwisho wa huduma ya Suleimani, aliwasihi watu wawe waaminifu kwa Mungu ili kusudi watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mkuu zaidi ya Suleimani alikuwa yule aliyebuni hekalu. Hekima ya Mungu na utukufu wake vilisimama pale dhahiri. Watu ambao hawakufahamu kweli huu kwamba Mungu ndiye aliyebuni jengo hili walimsifu na kumtukuza Suleimani, lakini yeye alikataa heshima ya kuibuni na kujenga hekalu. Mambo yalikuwa hivyo wakati Malkia wa Sheba alipomtembelea Suleimani. Aliposikia habari ya hekima yake pamoja na hekalu mashuhuri alilojenga, alikusudia kuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo na kujionea mwenyewe kazi zake za ajabu, akifuatana na msafara mkubwa wa watumishi na ngamia waliowachukua, manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Malkia huyu alisafiri mpaka Yerusalemu. Alipomfikiria Suleimani, akazungumza naye mambo ya ajabu ya viumbe, na Suleimani akamfundisha habari za Mungu aliyeumba viumbe vyote, ambaye hukaa juu sana huko mbinguni na kutawala mahali popote. Naye Suleimani akamfumbulia maswali yake yote, wala hakuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleimani na nyumba aliyokuwa ameijenga, roho yake ilizimia. Akakiri na kusema, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu, za mambo yako na hekima yako, lakini mimi sikuzisaidiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Wakati ugeni wake ulipokwisha, Malkia wa Sheba alikuwa amefundishwa kamili na Suleimani juu ya asili ya hekima yake na ufanisi wake, hata hakuweza kujizuia kumtukuza si mtu bali Mungu. Na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli, kwa kuwa Bwana amewapenda Israeli milele, amekufanya kuwa mfalme, ufanye hukumu na haki. Hiyo ndiyo hali ambayo Mungu alikusudia ionyeshwe kwa watu wote, na wakati wafalme wote wa dunia wakimtafuta Suleimani uso wake ili waisikie hekima yake Mungu aliyomtia moyoni. Muda fulani Suleimani alimtukuza Mungu kwa njia ya kuelekeza hao wote kwa Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, mtawala mkuu wa ulimwengu, mwenye hekima yote. Kama Suleimani angaliendelea katika hali hiyo ya unyenyekevu na kuzidi kuwaelekeza watu kwa Mungu aliyemjalia hekima hiyo na ufanisi huo, wala asijivutie heshima yeye mwenyewe, habari zake zingalikuwa na umaarufu kiasi gani? Lakini wakati kalamu ya mwandishi wa mbinguni ilipoandika mambo yake mema, iliandika pia juu ya upotovu na maanguko yake. Alipoinuliwa na kufikia kilele cha ukuu, huku akizungukwa na mafanikio ya kila namna, Suleimani alipata kizunguzungu, akatetereka na kuanguka. Akiendelea kusifiwa na watu wa dunia pole pole, mwisho akashindwa kujizuia asijitukuze. Hekima ile aliyotunukiwa nayo ili amtukuze yeye aliyempa ikamjaza kiburi na kutakabari. Mwishowe akawaruhusu watu wamnene kama mtu wa ajabu mno anayestahili sifa kuu kwa ajili ya jengo mashuhuri alilolibuni na kulijenga kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wa Israeli. Hivyo basi, hekalu la Yehova likajulikana katika mataifa yote kuwa hekalu la Suleimani. Binadamu akajitwalia heshima inayomstahili aliye juu kuliko aliyo juu. Hekalu ambalo Suleimani alilinena kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako, hutajwa mara nyingine kuwa hekalu la Suleimani, wala si hekalu la Yehova. Mtu hawezi kuonyesha upotovu zaidi kuliko kukubali watu wa msifu kwa ajili ya karama za mbinguni alizotunukiwa. Mkristo wa kweli atamtanguliza Mungu katika mambo yote. Nia ya kutakabari haitaruhusiwa kuuzima upendo wake kwa Mungu. Daima kwa bidii atapeleka sifa zote kwa Baba wa mbinguni. Wakati ule tunapolitukuza jina la Mungu kwa uaminifu, ndipo nguvu ya msukumo wetu huwa chini ya usimamizi wa mbinguni, na sisi huwezeshwa kuendeleza uwezo wa kiroho na akili. Yesu ambaye ni Bwana Mungu siku zote alitukuza jina la Bwana Baba wa mbinguni. Aliwafundisha wanafunzi wake kuomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Na haikuwapasa wasahau kutaja kwamba kwa kuwa wako ni utukufu. Hivyo ndivyo mponyaji mkuu alivyokuwa akiyaelekeza mawazo ya makutano yamwelekee Mungu aliye asili ya nguvu zote, wala yasimwelekee yeye mwenyewe. Basi makutano walipostaajabu wakati walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, hawakumtukuza yeye, bali wakamtukuza Mungu wa Israeli. Katika sala ya ajabu ambayo Kristo aliiomba kabla hajasulubiwa, alisema, mimi nimekutukuza duniani. Tena aliomba, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe mwenye haki. Ulimwengu haukukujua, lakini mimi nilikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana, nitendaye mema na wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Yeremia 9 fungu la 23 na 24. Nitalisifu jina la Mungu, nami nitamtukuza kwa shukrani. Umestahili wewe Bwana kuupokea utukufu na heshima na uweza. Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Nitakutukuza jina lako milele. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Kule kuanzisha kawaida zinazoondoa roho ya kujinyima na kuingiza roho ya choyo na tamaa kuliambatana na upotovu mwingine mkubwa wa kupotosha kusudi la Mungu kwa ajili ya Israeli. Mungu alikuwa amekusudia kwamba watu wake wawe nuru kwa ulimwengu na utukufu wa sheria yake udhihirishwe katika maisha yao. Kwa ajili ya kuendeleza kusudi hilo, ndio sababu Mungu akawapa watu wake wateule mahali pa kufaa katika kusudi lake la mataifa duniani. Siku za utawala wa Suleimani, ufalme wa Israeli ulienea tangu Hamath upande wa kaskazini mpaka Misri upande wa kusini, na kutoka bahari ya kati mpaka mto Efrati. Kutoka katika nchi hii njia nyingi zilitawanyika kila upande za kufanyia biashara, na misafara ya wafanyabiashara ilikuwa ikipita-pita nchini daima. Hivyo Suleimani na watu wake walipewa nafasi ya kumdhihirisha mfalme wa wafalme kwa watu wa mataifa yote na kuwafundisha kumheshimu na kumtii. Elimu hii ya Mungu ilipasa itolewe kwa ulimwengu wote kwa njia ya kafara za kuteketezwa. Kristo ainuliwe kwa watu wote wa mataifa yote, ili watakaoamini wapate kuishi. Suleimani ambaye amewekwa kuwa kichwa cha taifa lililoteuliwa kuwa mionzi ya nuru ya ulimwengu, alipaswa kutumia hekima aliyopewa na Mungu na uwezo wa mvuto wake kuwaletea mataifa yote habari ya Mungu wa kweli, maana hawakuwa na habari hizo. Kwa njia hiyo, makutano makubwa yaliletwa kwa Mungu na kutii sheria yake, na Waisraeli wangalilindwa na uharibifu wa matendo ya kimataifa, na Bwana wa mbinguni na nchi angalitukuzwa kwa ukubwa sana. Lakini Suleimani alipoteza njozi yake kuhusu kusudi hilo la Mungu. Alishindwa kutimiza wajibu wake wa kuwaonyesha wasafiri waliokuwa wakipitapita katika nchi yake Mungu wa kweli. Roho ya ujumbe wa Injili ambayo Mungu alikuwa amemtunukia Suleimani pamoja na Waisraeli wengine waliokuwa waaminifu ilidhoofishwa na tamaa ya biashara na mwisho ikatoweka kabisa. Ile nafasi Mungu aliyotoa ya kuleta watu wa mataifa karibu nao ilitumiwa kwa ajili ya kuchuma mali na kujifaidia binafsi. Suleimani alitafuta tu kuimarisha hali yake kwa njia ya kujenga miji yenye maboma imara kwenye milango ya kuingilia kutoka nchi nyingine ili kufanya biashara.
Aliujenga tena mji wa Gereri karibu na Yopa, ambao uko kwenye njia kati ya Misri na Syria, na akajenga Bethoroni ulio upande wa magharibi wa Yerusalemu, ambao ni ngome ya kulinda njia kuu itokayo katika nchi ya Yuda kwenda Gezeri na njia ya pwani ya bahari. Akajenga Megiddo uliopo kwenye njia kuu ya kutoka Dameski kwenda Misri na kutoka Yerusalemu kwenda pande za kaskazini, na Tadmori wa nyikani kwenye njia kuu itokayo mashariki. Miji hii yote iliimarishwa sana. Biashara ya pwani ya bahari ya Shamu ilifanikiwa na kuimarishwa kwa njia ya kuunda merikebu huko Ezion Geberi, pwani ya bahari ya Shamu, katika nchi ya Edom. Wanamaji wa Tiro pamoja na watumishi wa Suleimani waliviendesha vyombo hivi wakafika Ofiri, wakachukua toka huko dhahabu na miti ya msandali mingi sana na vitu vya thamani. Hazina ya mfalme na ya watu wake wengi iliongezeka sana, ingawa ni kwa njia isiyofaa, kwa ajili ya uroho wa mali na upotofu wa watu wale waliokabidhiwa mausia ya Mungu. Watu wengi, makundi kwa makundi, waliopita katika njia kuu hizo wakifanya biashara, walidumu kuwa katika hali ya kutomtambua Mungu, kwa sababu hapakuwako na mtu wa kuwaambia habari za Mungu. Mwenendo wa Suleimani ni kinyume kabisa cha njia Kristo aliyofuata alipokuwa duniani. Mwokozi wetu, ijapokuwa alikuwa na uwezo wote, kamwe hakuutumia kwa kujifaidia mwenyewe. Kazi yake kamilifu ya kuwahudumia wanadamu haikuharibiwa na hali mbaya ya kutamani cheo au ukuu au utukufu wa ulimwengu huu. Kristo hakutafuta kitu cha namna hiyo. Yeye alisema, mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Watu ambao wameusikia mwito wa wakati huu na kuingia kazini mwa Bwana wajifunze sana njia zake. Hakupoteza nafasi yoyote iliyopatikana, hata kama ni barabarani. Wakati ambapo Yesu hakuwa na safari, alikaa Kapernaumu, mji uliojulikana kuwa ni wa kwao. Mji huo ambao ulikuwa umejengwa kwenye njia kuu itokayo Dameski kwenda Yerusalemu na pwani ya bahari ya kati, ndipo palipokuwa kitovu cha kazi ya Yesu. Watu kutoka katika nchi mbalimbali walipitia mjini huko na kupanga humu. Hapa Yesu alikutana na watu wa mataifa yote na hali zote. Hivyo mafundisho aliyofundisha yalienezwa pande zote na wale walioyasikia. Kwa hiyo watu waliamka na kuchunguza unabii unaohusu kuja kwa Mwokozi na kazi yake. Na kwa njia hii habari njema hiyo ilienezwa ulimwenguni. Wakati wetu huu, nafasi ya kukutana na watu wa mataifa mbalimbali na wa hali mbalimbali ni kubwa sana kuliko nafasi ya wakati wa Waisraeli. Njia za kusafiria zimeongezeka mara elfu. Wajumbe wa Mungu mkuu aliye juu leo inawabidi kuchukua nafasi hizo za usafiri na kuzitumia kueneza ujumbe huu kama Kristo alivyofanya hapo zamani. Popote wanapokutana na wasafiri hawa, inawapasa kupanda mbegu ya Injili kama Kristo alivyopanda, huku wakificha ubinafsi katika Mungu. Yawapasa kueleza ukweli wa maandiko matakatifu ili upate kuota mioyoni mwao na kukua mpaka kwenye uzima wa milele. Mafundisho tunayopata kutokana na kushindwa kwa Waisraeli kwa muda wa miaka mingi ni ya kuogofya sana. Wafalme na raia zao waligeuka wakaacha Makusudi makuu walioitiwa na Mungu, wakamfuatana na mambo mengine. Hata hivyo, ingawa walikuwa wadhaifu hivyo na kushindwa, Waisraeli wa leo wanaomwakilisha Mungu wa mbinguni, ambao ndio wanaohesabika katika kanisa halisi la Kikristo, yawapasa kuwa hodari, maana wamekabidhiwa kazi iliyotolewa kwa wanadamu ili waimalize na kufikia siku ya kutoa thawabu. Ingawa ni hivyo, mivuto ya hatari iliyokuwako siku za Suleimani itakuwako pia wakati huo. Majeshi ya adui wa haki yote yako yamejiimarisha kabisa, na ni kwa nguvu ya Mungu tu ushindi unaweza kupatikana. Mashindano yaliyo mbele yetu yanahitaji nia ya kujinyima kabisa na roho ya kujitolea, bila kujitegemea wenyewe, bali kujikabidhi na kumtegemea Mungu kamili, na kutumia kila nafasi ipatikanayo kwa hekima ili kuongoa watu. Baraka za Bwana zitaandamana na kanisa lake kwa kadri linavyosonga mbele katika umoja, huku likiudhihirishia ulimwengu wenye giza uzuri wa utakatifu unaoonekana katika hali yake ya Kikristo yenye kujitolea kabisa, ambayo humtukuza Mungu peke yake wala si wanadamu, wenye nia ya kuwahudumia wote wenye haja ya kupata mibaraka iletwayo na Injili.